Jina naitwa Lois Kolani, ni mzazi wa hapa SK, na huu ni mradi ambao tulioanza na wenzangu. Kwa hivyo tulianza kuchimba haya mashimo, tukatoa mchanga wa kwanza tukaweka kando, na ule mwingine tukaweka kando. Tukachukua huu mchanga wa kwanza tunachanganya na mbolea, na tukichanganya na mbolea tunaanza kuweka majani chini mwanzo, ndio tuweke mbolea. Tukiweka hiyo mbolea, baadaye tunapanda hii miti yetu. Kuna sukuma na hizi tindi na kuna mchicha tunaweka kwenye sunken. Kwa mfano hii sukuma tumetoa kule kwa nasari na tunaileta huku kwa sunken. Tukiwa tunaipanda tunachukua hizi sunken tunatoboa sehemu tano, tunaweka mule mahali ambapo tumetoboa, na baadaye hii miche kama vile tunaipanda huwa kule chini tumeweka majani na ile mbolea huwa inazuia maji yasiende sana.
Mchanga wa gharama. Niko na mtoto hapa kwa kanisa Tsangalaweni. Mtoto mwenyewe anaitwa Grace Nema. Tuna mradi wa kupanda mboga. Tunachukua mbolea ya mbuzi, alafu tunachanganya na mchanga, tunaweka kwenye madhibiti, alafu tunapanda mboga, tunapanda sukuma, tunapanda mchicha, tunapanda paka mabenda na tomato. Lengo yetu tunataka kujiboresha, kuondoa umaskini huku kwetu, na tunaona tukichimba vile, alafu tukiweka hiyo mbolea, tukipanda ile mimea, maji ikiingia pale huwa inatulia. Shukuru kanisa, alafu na huu mradi, alafu tunamshukuru mwalimu wetu director, anatusaidia kupanda na alitusaidia mpaka nji kufungua masikio kuhusu njia ya ukulima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambariki.